Wanaokucheka kwa dharau ipo siku watakusalimia kwa heshima. Hiki kimetokea kwa bwana mdogo Ladack Chasambi. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Godlisten MURO. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kile ambacho tunaenda kukiangaza katika mchezo wa klabu ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison, na kubwa zaidi Simba wametoka kudondosha alama mbili na kukaa kwenye nafasi ya pili, lakini leo hii Simba haraka sana kipindi cha kwanza wamemaliza gemu na kurudi kileleni. Kipi ambacho Simba walikuwa nacho, lakini pia tutamgusa kidogo bwana mdogo Ladack Chasambi na mengine mengi ambayo tutazungumza katika mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison. Tuende moja kwa moja kumsikia Godlisten MURO. Godlisten MURO.
Yusuf Katalambula.
Ya, upo vizuri?
E bwana, mimi niko vizuri, niko vizuri sana. Niko gado kama kiungo wa mpira wa jina wako.
Yes.
Nani?
Yusuf Kagoma.
Ah, hatari sana. Aha.
Godlisten MURO, mchezo wa leo tulitegemea kwamba Simba watakuwa na pressure kwa sababu mtani wao ametoka kudondosha alama. Kwa hiyo tukategemea labda Simba ili kutaka kushinda game labda anaweza akamtia pressure na labda mchezo kwa mgumu, lakini mapema dakika 45 za kwanza wamemaliza mchezo kwa kupata ushindi wa magoli matatu. Nini approach ya kocha Fadlu leo hii katika mchezo wa leo? Maana dakika 45 za mwanzo zilikuwa tofauti na dakika 45 za kipindi cha pili.
Ya, naona approach ya leo haijapishana sana na mchezo dhidi ya Fountain Gate. Unajua ni kwa sababu mchezo dhidi ya Fountain Gate uliisha kwa sare ya 1-1.
Sahihi.
Na ni kwa sababu ilitokea emergency, dharura ndani ya kiwanja ambayo iliwapelekea Simba kuconcede bao kwa kujifunga wao wenyewe. Lakini kile ambacho walikifanya kipindi cha kwanza dhidi ya Fountain Gate hakijapishana sana na walichokifanya leo. Kiwango cha mashambulizi kuelekea kwenye lango la Fountain Gate na ambavyo imefanyika leo kwenye mchezo huu dhidi ya Prisons kilikuwa ni vile vile. Kilichokuwa na utofauti ni kwamba nafasi nyingi ambazo walizitengeneza pale Tanzanite kwa raha Manyara na walizozitengeneza leo KMC Kinondoni pale Mwenge, amini Mwenge Kinondoni, ni ufanisi wa leo wa kubadilisha zile nafasi kwa mabao ulikuwa mkubwa kuliko mechi yao iliyopita. Lakini kwa maana ya muundo wao wa kiuchezaji, wataataki kupitia kwenye maeneo ya pembeni Shabalala na Kapombe, huku Mpanzu na Ladaki wakiwa ndani kama supportive strikers ambao wanakuja kumsupport Ateba, na Hua akiwa ndio mpishi kwenye ile eneo. Bado wamefanya vile vile, na unaona vizuri hata mwalimu Amani Josia wa Tanzania Prisons ameeleza baada ya mchezo, tulikuwa na bahati kubwa sana kipindi cha kwanza tungefungwa zaidi ya haya mabao matatu kama si uhodari na uimara wa golikipa Sebu Sebu Samson ambao alifanya kazi nyingi na bora, kazi ambazo zilikuwa na kiwango cha juu sana. Amedinai, amezuia Shabalala kufunga bao, amezuia Ladack Chasambi ambao alikuwa ameichukua siku yake leo kufunga bao kipindi cha kwanza. Lakini kuna jaribio la Joshua Lawa ambao lilienda likala nguzo ya upande wa kushoto wa golikipa, upande wa kulia kwa Simba Sports, ambao ilikuwa ni majaribio ambayo yalikuwa yanaweza kupelekea mechi ingeweza kuwa na mabao zaidi ya hayo. Lakini kwa maana hiyo iliyouliza la approach ya mwalimu imefanana na michezo mingi. Si kwa sababu Simba leo ameshinda kipindi cha kwanza tuseme leo alikuwa na intensity kubwa sana ndani ya kiwanja. Ni intensity ambayo amekuwa akiitoa dhidi ya timu nyingi msimu huu. Katika mechi nyingi msimu huu anacheza kwa kiwango hichi. Kinachotengenezaga taswira tofauti kati ya namna ambavyo mechi hii inaweza ikaonekana ina rangi tofauti na mechi iliyopita huwa ni kwenye scoreboard. Nafasi ngapi leo zimegeuzwa kuwa mabao na ngapi ambazo hazijageuzwa kuwa mabao. Mechi ambayo Simba itatoka imefunga bao chache ama imekwenda sare kama ilivyotokea Fountain Gate, inajengewa taswira kwamba hawakucheza kwenye plani bora, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo walikuwa na plani nzuri, na uzuri wa Prisons ni kwamba wametoka kushinda mechi yao iliyopita dhidi ya Mashujaa, na walikuwa na run nzuri tangu wamepata mwalimu mpya huyu Amani Josia, kocha wa zamani wa Biashara United, lakini championship walikuwa na Geita. Baada ya Geita ndo amekuja Prisons. Ni mwalimu ambaye anaonekana ni bora sana kuziandaa timu dhidi ya hizi mechi kubwa, lakini alikuwa anakutana na kipimo cha tofauti sana. Angalia nyakati ambazo Simba wametengeneza mabao leo, njia mbili zote zimetumika kwa ufasaha. Njia za pembeni ambao Shomari Kapombe umeona man of the match akitoa assist mbili, ni njia ambayo ilitumika vema kutengeneza mabao na wametengeneza mawili kupitia kwenye upande wa pembeni hasa kulia. Lakini njia ya ndani ambayo ndio ilienda kutengeneza bao la Elie Mpanzu Kibisawala ambaye alikuwa hajafunga mpaka siku ya leo, ambao ndio amekwenda kufunga bao lake la kwanza kwa Simba Sports, Elie Mpanzu Kibisawala.
Ni bao lililotengenezwa kwa njia ya ndani ama njia ya katikati, tunaita central channel. Pasi ya Chasambi ambaye alihusika kuupiga mpira kwa Ateba, Ateba anaua, anatani na defender. Mpanzu alikuwa kwenye sehemu nzuri kwenye half space ya ndani ya box, akamtani defender wa kwanza akachagua engo ya chini ya golikipa Sebu Samson. Kwa hiyo njia mbili zile ambazo Simba wanazitumia mara kwa mara, tutatengeneza mabao kupitia central channel, njia ya ndani, ama kwa kupitia fullbacks ambao wana overlap, wanapanda sana kutengeneza crosses zao kina Kapombe. Zote mbili zimefanya kazi iliyokuwa sahihi kabisa. Ndio maana nikakwambia mpango kazi wa leo, namna walivyoshambulia, namna walivyomiliki mpira, namna ambavyo wamecheza kwenye nusu ya mpinzani kwa muda mrefu, ni vile vile walivyocheza dhidi ya Fountain Gate. Unakumbuka hata mechi ya Fountain Gate dakika za mwisho Mpanzu alitengeneza move sahihi, chance ya bao, wanasema big chances created zile, ambayo Mukwala alikuwa ni ana tap in, Ateba akauzuia ule mpira kama unakumbuka dakika za mwisho. Lakini kwa leo ni kwamba kila nafasi ambayo Simba ambao walikuwa wanaitengeneza, arrangement yao ilikuwa nzuri. Kwanza walijua kabisa wana deni la kurudi kileleni kwa maana ya pressure ambayo ilikuwa inatokana na matokeo ya mpinzani wao ama mtani wao Young Africans siku ya jana. Kwa hiyo inaweza kawa pressure ilikuwa kubwa, tunarejea vipi kileleni, lakini wakakutana na timu ambayo kipimo chake kilikuwa kinahitaji kujibu zaidi maswali kuliko kutengeneza mazingira magumu. Prisons of course walikuwa na namba nzuri ya kuzuia, lakini unajiuliza kwa nini Simba wametengeneza nafasi nyingi sana kupitia hizo hizo corridor ambazo Prisons waliziweka kama sehemu yao ya kuzuia mashambulizi. So ninachokiona, moja kati ya vitu ambavyo vimekuja pia positive, unataka nipate ubora wa baadhi ya wachezaji bila kujalisha pressure aliyokuwa nayo, kama Chasambi ameandaliwa kisaikolojia katika mchezo huu wa leo. Mwalimu ameeleza namna ambavyo brothers kina Kapombe, kina Ngoma, kina Shabalala ambavyo walikuwa wanafanya kazi kubwa kuandaa saikolojia yake, kumweka katika utulivu kuelekea kwenye michezo mingine. Kijana mdogo, mwalimu mwenyewe aliplay part kubwa, Chasambi amesema hivyo. Ukipata quality ya Chasambi na Mpanzu ambao ni mawinga ambao hawachezi pembeni, wanakuja hapa kuungana na namba 10, ni kama unakuwa na namba 10 watatu ndani ya kiwanja kabla ya Ateba mshambuliaji. Maana yake unakuwa na Ahoua, Chasambi pamoja na Mpanzu. Ukiwapata katika ubora, utaifanya safu ya mpinzani wako kila saa uione na vichochoro. Hivi ndivyo ambavyo wanafanya Simba, ili Kapombe na Shabalala kazi yao kubwa iwe ni kupita kwenye njia za pembeni na kutengeneza crosses ama pasi za ndani. Sio nyakati zote utasema ukienda pembeni unapiga cross. Kuna wakati ukienda pembeni unapiga pasi. Shomari Kapombe pasi zote alizotengeneza bao sio crosses, zile zinaitwa cutback pass. Unafika kwenye byline, mstari wa mwisho, unaukata mpira ambao movement yako na mpira unavyokuja kukatika inatengeneza umbo la V. Ndio maana zamani walikuwa wanasema piga V bana, unajua, lakini ni cutback pass. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo walikuwa na kiwango kizuri, lakini utakuja utapongeza pia kitu kingine cha muhimu ambacho walikifanya. Ndio unaongoza mabao matatu. Nini unachotakiwa kukifanya? Tunasema unakwenda kucontrol damage, kwa maana ya kuzuia madhara ambayo yatakuja upande wako, hata kama saikolojia yako imeshapoa kwa sababu unaongoza. Je, mpinzani wangu namzuia kwa kiwango gani asiniletee madhara, aidha kusawazisha mabao yote matatu ama ya kunitengenezea mazingira ya pressure hata kwa mashambulizi ambayo yanaweza kusababisha tukahisi kwamba hii mechi iko 50-50. Prison walikuwa wanatumia watu wawili tu ambao ndio wangeweza kuwatumia kwenye counter attacks, kwa maana ya mawinga Meshack Abraham Mwamita pamoja na mdogo wake Mrisho Alfan Ngasa, kwa maana Beno Alfan Ngasa, ndio walikuwa wanatumika kwenye timu inapofanya transition kutoka kwenye kupokonya kutoka kwenda kwenye eneo la counter attack. Huku Adamu Adamu kama striker alikuwa anatumika tu kuweza kucontrol mali, lakini kazi bora ambayo alifanya Karaboue Chamou pamoja na Shefondo Malone, kwa sababu Karabu alikuja kuchukua nafasi ya Abdulrazak Hamza. Unaona kuna movement alitaka kuifanya Beno Ngassa upande wa kushoto, amini wa kulia wa Prison kushoto kwa Simba, yule Karabu alienda akatia konga. Ile inakuonyesha namna ambavyo unaua counter attack kwa urahisi. Shefondo Malone mara nyingi counter ambayo ilikuwa ni mipira mirefu alikuwa anaweza kuwini kwenye aerial duels. Kwa hiyo sikuiona Prison ambayo iliuliza maswali magumu kwenye lango la Simba ama kwenye theluthi ambayo Simba wanapoanzia mashambulizi yao, lakini Prison at least second half walichokuja kukifanya ni ile damage control. Tunazuia madhara ya kuruhusu mabao mengi. Waliingia wachezaji wawili wenye vinasaba vya kujilinda, Ezekia Mwashilindi na Tariki Simba, anajiita Tariki Rule, ambao walikuwa wamekuja kwenye kazi moja tu, Kuhakikisha tunapunguza ile mianya ambayo kipindi cha kwanza ulikuwa unaiona kwa Chazi Lambert Sabianka na Selemani Ibrahim ama wanamuitaga Boban ambao alipata yellow card kipindi cha kwanza. Walau uliwaona wanaweza hata kuzuia ile mianya. Japo hata Simba nao saikolojia tena ilikuwa si ile ambayo walikuwa nayo kipindi cha kwanza. Tayari unaongoza mabao matatu, saikolojia tu ya wachezaji sio wote wanaweza kuendelea na ile maximum intensity, kwa maana ya kiwango cha juu cha kasi na nguvu ambao wanakuwa wameanza nayo. Kwa sababu mechi hii ya leo mtu akikuelezea ilikuwa ina intensity, hii mechi haikuwa na intensity. Simba walikuwa wameseti standard yao. Kwa hiyo Prison ndo ana struggle kuja kwenye intensity ambayo Simba walikuwa nayo. Ili upate kwamba mechi ina intensity, ukute timu zote mbili zinacheza kwa kasi hiyo hiyo na kwa nguvu hiyo hiyo. Maana yake ile heat map, sehemu ambayo mpira unakaa mara kwa mara zinabadilika badilika. Heat map inaweza ikawa kwa upande wa Simba, baadaye ikawa upande wa wapinzani, baadaye kwenye eneo la katikati, baadaye kwenye eneo la pembeni. Lakini Simba ndo alikuwa anaseti mpango kazi wa mchezo uende vipi. Yaani Simba ndo alikuwa na ile remote. Kama ni kwenye bomba la maji, yeye ndo alikuwa anafungua koki. Tunafungua sasa yatoke mengi, yawe kwa wastani ama yatoke kwa matone. Simba ndo alikuwa anaseti. Kwa hiyo Prison alichokuwa anakifanya ni kufuata intensity anayoseti Simba. Ukisema mechi ilikuwa ina intensity, ndio maana bado nitakukatalia mechi haikuwa na intensity kwa maana ya timu zote mbili kujibishana. Simba ndo alicheza kwa intensity ambayo ameizoea, ambayo Prison alijaribu kutakiwa kutoka kwenda kwenye intensity hiyo. Kwa hiyo Simba ndo alikuwa anaseti standard ya mchezo, na Prison kama timu ya pili kuna makosa mengi ameyafanya. Unakuwa timu ya pili na unaruhusu passes nyingi kuja ndani ya box lako. Kila siku tunazungumza goli la mpira wa miguu, kwa maana wanaita milingoti mitatu, haiko pembeni ya uwanja, haiko kwenye kona, liko katikati.
Milingoti mitatu. Yes. Sahihi.
Magoli yanatazamana katikati ya kiwanja kwenye ule mstatili. Kwa kama passes zitaingia ndani ya box, maana yake goli lako liko hatarini, kwa sababu wewe unaruhusu mipira kuelekea kwenye goli lako, lazima ianzie kuingia kwanza kwenye box. Sababu hakuna bao lililowahi kufungwa bila mpira kuonekana ndani ya box. Hata kama ukishuti nje ya box, ule mpira utatua ndani ya himaya ya lile box la nyuzi 18, I mean ya yadi 18. Kwa so far wamekuwa na kiwango kizuri, lakini top of all, juu ya kila kitu ni maandalizi ya kisaikolojia. Baada ya kupoteza pointi tatu wakavuna moja pale Tanzanite kwa raha, unaenda kwenye mchezo huu ambao una pressure kubwa, ulipoteza matokeo hasa katika namna ambao haikuwa ni mpango wa timu pinzani kutengeneza lile bao, umejifunga wenyewe. Mnaamkaje na ile saikolojia? Nini kinatengenezwa kwa wale wachezaji kuwafanya wasahau kilichotokea, waje kucheza kama vile hakuna ambacho kimetokea, na hasa kwa Chasambi ambaye amegeuka kuwa ndio mwenye siku yake. Imagine story leo ilitakiwa iwe ni Elie Mpanzuki Bisawala ambaye alikuwa hajafunga bao, ilitakiwa story iwe hapo. Story ilitakiwa iwe Kapombe kutengeneza assist mbili ambaye ndo man of the match, lakini story imekwenda kwa Ladack Chasambi kwa sababu ya reaction, namna ambavyo ameandaliwa kureact na kilichotokea dhidi ya anachopaswa kufanya leo. Good enough. Mwenyezi Mungu huwa anabadilika, sio kila siku tu atakufanya ulie, kuna wakati anakufanya unacheka, na sio kila wakati atakufanya tu ucheke, kuna wakati utalia. Kwa Chasambi ilikuwa best kwake pia, amerejea kwenye siku ambayo amekuwa na kiwango kizuri, lakini amefunga bao, imemrejesha sasa kama kijana mdogo anayekuwa, anayetamani kutengeneza ufalme wake pia, kwa maana kuna nyakati zinapita za kukomaza, na leo amekwenda kufunga bao. Good enough, kapu la magoli likageuka kuwa kapu la fedha, na inamtreat vizuri kisaikolojia. Ni therapy, ni tiba nzuri sana kwa saikolojia, hasa ukimtazama Mwalimu Fadlu the way ambavyo ameinvest, amewekeza sana mawazo yake sana pia kwa kijana kama Chasambi. Kila siku anasema he is a Tanzanian asset, kwa maana ni asset, ni hazina ya Tanzania. Kwa hiyo wamekuwa na performance nzuri sana, japo sikuiona Prison ambayo ikileta maswali magumu. Ili ujue hilo utajiuliza, Musa Pampa Kamara amefanya saves ngapi za hatari, amekutana na one on one ngapi? Hicho kitakuashiria kwamba Simba alijaribu kuwa suffocate, kuwafanya wakose pumzi mapema tu kwenye mchezo, kitendo ambacho kilishusha nishati yao. Simba alichotakiwa kufanya kipindi cha pili ni kutunza nishati yao na kuutunza mchezo na matokeo. Wamerejea kileleni pointi 47, nyakati ambazo wamezizoea msimu huu, lakini wamepunguza idadi ya mabao. At least wanaanza kupunguza gap.
Young Africans alikuwa na mabao 42 ya kufunga. Simba utakumbuka kabla ya mchezo huu alikuwa na mabao 35. Kwa amekwenda kwenye mabao 38, wanapishana gap la mabao 4 ya kufunga. Lakini kwenye goal difference Simba ana 32 kwa sababu 38 toa 6 aliyofungwa, wakati Young Africans ana 42 toa 7 aliyofungwa, anakuwa na 35. Lakini kitu cha kwanza kwenye msimamo ni point ambayo Simba amefanikiwa kuclear lile gap ambalo lilikuwa linahitajika kuclear ili arudi pale alipotoka. Labda saikolojia yetu itakuwa nzuri kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji. Yes.
Yes, Elie Mpanzu anafunga goli lake la kwanza kwenye ligi ya NBC Premier League. Hii itamuongezea nini yeye kama yeye?
Na of course inamuongezea zaidi confidence na ufanisi. Lazima mazingira ya kujiamini na ufanisi wake kwenye kubadilisha zile nafasi. Mpanzu utakumbuka, pamoja na kuwa soka la sasa limehama kutoka kwenye uwezo binafsi kwenda kwenye namba. Si kanzu madari watu wazungumzi wanataka namba. Ukitazama namba za Mpanzu zilikuwa hazishawishi kabisa kabisa. Lakini ukitazama anachokifanya uwanjani ni sayansi nyingine kabisa ya kuzungumza nje ya mathematics. Nikisema sayansi nje ya hisabati, manake ni kile anachokifanya ndani ya uwanja kina influence nini kwenye timu zaidi ya kuangalia hisabati ya namba alizokuwa nazo. Kwa hiyo probably leo inaweza ikaanza kumtoa sasa kwenye Mpanzu ambaye anasifika kama winga machachari, ana take 1 and 2, chukua wing, anachukua defender wa kwanza na wa pili, anafanya majaribio, anatengeneza nafasi bora kwa wapinzani, kwa timu yake dhidi ya wapinzani, lakini anapofunga bao anaanza kuona anakwenda kwenye nje ya juhudi za uwezo wangu tu, anakwenda chenga twawala. Sasa yeye anakwenda kwenye kuanza kusukuma bao. Kwa hiyo kwake ni nzuri, inamboost sana kwenye kuwa na ufanisi mbele ya goli. Tiba pekee kwa mchezaji ambaye anapenda kufunga mabao, alafu anapitia kwenye kipindi ambacho kila anachokigusa kinageuka kutoka kwenye almasi kuwa jiwe, badala ya kutoka kwenye jiwe kuwa almasi. Huwa anapofunga anarejesha target zake. Na unaona kipindi hicho hicho kuna pasi ilipigwa through kwenda ndani, alicontrol vizuri lakini akashoot off target. Nafikiri ni vitu ambavyo ataendelea kuvi prove taratibu, kwa sababu yale mambo ya muhimu yote anayo. Anaweza kupunguza kufika kwenye box, anaweza kujiposition, anaweza kufanya attempt. Kinachobakiaga namba cha kwanza na cha mwisho mara nyingi waga ni kubadilisha tu ule mpira kuwa bao, kitu ambacho kwake kimemtibu vizuri kabisa kwenye mchezo wa leo.
Bwana Godlisten MURO, shukrani sana.
Asante sana Katala.
Yes. Ni Godlisten MURO, tumezungumza mengi katika mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison na tumeangalia kile ambacho wamekifanya leo Ladack Chasambi, kutoka kuchekwa mpaka leo hii kuwa mfalme na kukusanya pesa nyingi sana za mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini leo imekuwa siku bora sana kwa Elie Mpanzu kwa sababu ndio siku ambayo amefunga goli lake la kwanza katika michuano ya NBC Premier League. Godlisten MURO amezungumza mengi sana, lakini tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Nawe wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini uagize mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini aliyesimamia mwanga huu na kuonekana tunang'aa vizuri kabisa ni Nicholas John ama MC Cisco, lakini nyuma ya kamera yupo Kanzare. Bye bye.